Sky2 TV Tanzania inakuletea Kilinge cha Mzimu sehemu ya mwisho.
Eh bwana, kabadilika.
Nani?
Nimemkuta kaka chini, si yule mke wangu. Kabadilika kawa mjitu mweupe.
Ah.
Yangu nimetoka mbio kwa na mbioko, nimechanganyikiwa.
Ngoja nikae. Ngoja nikae nipumzike kwanza mimi. Kwa hiyo baba yangu ulifikia wapi sasa? Vipi baba, mbona hivyo tena nini? Digara, mbona nichanganya Digara? Nani gani tena wewe? Wewe akili yake finyu. Hii. Mbona nina gani mjinga jinga huyu? Toba.
Itakuwa hewani siku ya Jumatano, ni hapa hapa Sky2 TV Tanzania. Usikose.
Mango wazima.
Mm.
Baba, kumbe kumependeza sasa hivi.
Mm.
Kweli kusoma mali. Unajua usingeenda Ulaya. Vitu usingevipata hivi. Ulaya bwana. Hongera sana.
Sasa mzee, mbona umekuja hujapiga simu, hujasema kama unakuja eh? Tuko kuandalia hata mazingira, umekuja tu eh.
Sasa kwani mtu anapoenda sehemu hasa maalum maalum ana mama kupiga simu? Eti mama kweli?
Eh.
Una umuhimu wa kupiga simu, sasa tutajuaje kama kuna mgeni anakuja? Inabidi tupigie simu tujue.
Ndio maana wazungu wameweka kitu kinaitwa surprise. Surprise maana yake unaenda tu mtu vup.
Surprise sio kwa kwenda, surprise kwa kuna vitu vya kufanya vya surprise, lakini sio kumshtukiza mtu kwenye kuja eh?
Sasa sawa. Sasa baba, sio mbaya sana kwa sababu hapa pia ni kwangu naweza kusema, kwa sababu hii yote hii bila mimi watu wasingefikia hapa.
Uh-huh.
Mimi baba nimekuja Mwanalumango huko bwana, nimekuja huku kuna kamsiba kalitokea huko.
Mm.
Sasa nikasema kwa sababu watu wenyewe kwenye msiba watu washaondoka, nikabaki peke yangu. Unajua kwenye msiba tunakuwa wengi.
Mm.
Sasa walipoondoka nikajikuta niko mpweke, nikasema na mimi haiwezekani, ngoja niende zangu na mimi mjini. Na mimi kidogo nikae. Kwa hiyo nimekuja baba hapa kidogo kidogo, na mimi kuja kusafisha macho kidogo. Kusafisha macho. Kwa hapa nategemea kama Mungu atajalia hapa, hata nikikaa nusu mwezi au mwezi kabisa, mwezi kamili, maana siku 30.
Mm.
Hata kama mkienjoy zaidi, mkitaka pia nikae hata miezi 5, 6, hata 7, hata mwaka, mimi fresh, niko single. Naam baba. Salama lakini
Mm.
hapa salama lakini.
Mm. Salama.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Hatukatai ukae mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Na ndio maana nakwambia ungekuja tungekuandalia maandalizi mazuri ya wewe kufikia.
Sawa sawa. Ndio.
Ila sasa kwa hapa naona vyumba vimejaa. Humu vyumba vimejaa. Sababu hiki chumba cha kwanza hiki kuna vitu vya bibia hivi vya saluni nimeweka.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Chumba cha pili kile kule ndo store.
Ndio.
Tumeweka vitu kama store, lakini chumba tu. Chumba kingine tunalala sisi. Sasa chumba ambacho tunalala sisi
Ndio.
huwezi naye ukalala mkwe.
Ni kweli baba.
Ukalala na mke wako, sawa?
Ni kweli. Hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Eh, haiwezekani. Kwa hiyo cha msingi sasa mimi kuna nyumba yangu nyingine hapo ipo hapo hapo.
Ndio.
Nyumba kama ya pili ya tatu hapo. Kutoka hapo.
Sawa.
Eh, wewe ndio utakuwa unakaa pale.
Baba, uko vizuri. Bila shaka maisha yako mazuri.
Mm.
Mpaka unakula nyumba nyingine. Safi sana.
Mm.
Hongera baba, hongera. Mimi nafikiri haina shida. Mimi nimechoka baba, nataka nikapumzike kidogo. Kwa sababu najua Mwanalumango mpaka huko mbali.
Eh, nayo hiyo kama hii tu. Ilivyo hivi na ilivyo hivyo hivyo tu.
Wewe baba we.
Sawa. Kwa hiyo utakaa kule, sawa?
Maisha yako. Kwa baba mabilioni yote ya pesa, mabilioni unajenga nyumba mbili. Kuna maana hii na hii huko unaoisema yote mabilioni mabilioni.
Mm.
Hongera. Basi baba tusichelewe, mimi nataka nikapumzike.
Ah,
Na kuna zawadi nyingine humu nitakupa nikifika huko.
mm.
Sababu zingine inabidi mpaka nifungue fungue mpaka chini ya mbegi huu.
Hamna shida basi. Mm.
Basi baba, mimi nafikiri kama tayari nipeleke nikapumzike. Tujue jioni tunafanyaje kidogo, kuna kama kuna chochote nimekibeba humu. Mnakulaga miogo?
Siku moja moja lakini.
Sawa sawa. Basi sawa mama. Basi kama tayari basi nipeleke nikapumzike kidogo.
Ah, ngoja nijiandae.
Bado hatujafika tu. Baba unakaa mbali. Mimi nishachoka. Bado tunaenda.
Tunafika njoo.
Naam? Naam.
Hapa.
Naam?
Ni hapa mtu. Ndio.
Ngoja kwanza. Nani? Yala. Baba, ngoja kwanza. Baba. Huku kwenu kumbe kuko hivi. Huku bana. Hii nyumba ya nani? Mwenyewe maskini kapata hasara. Kapata hasara mwenyewe alipotengeneza. Ilikuwaje kuwaje mpaka hivi? Jamani kapata hasara mwenyewe. Mama kapata hasara. Jamani mwenyewe hajalia mwenyewe baba. Vitu vikuharibika alivyo. Maskini we.
Baba, mimi ndo mwenye hii nyumba.
Naam. Oh, astaghfirullah.
Sawa. Sikulia sana wala nini?
Hii.
Kama sikulia sana, sawa. Na hii hapa mimi ndo nimekuleta kwenye nyumba hii. Kutokana na nyumba hii maji yenyewe sio mengi, sawa. Unaweza ukachota tu kidogo, ukatoa humu, ukaingia ukalala humu. Unasemaje?
Kwa hiyo baba, kwa hiyo ni kabisa wewe ni kabisa baba, yani wewe.
Mhm.
Yaani jinsi gani ulivyonichoka mimi, ukanitoa kwenye nyumba yako nzuri kule ukaniambia bana baba bana nende kuna nyumba yangu kule nyingine, twende tu twende ukafanyia usafi mdogo.
Alafu kuna
Ndio hili baba.
hapa vimaji vyenyewe si vidogo tu unatoa alafu unalala. Kitu gani? Baba? Ah, mimi mjini sijakufukuza. Sawa, unaondoka wapi baba?
Baba. Baba.
Mbona unashusha mzigo huu?
Baba. Baba.
Eh.
Baba. Baba. Baba.
Nini?
Kama kuzaa ni mali, basi baba kwako nimepata mali.
Baba ngoja, unaondoka wapi? Alafu kanitaka nyumba si unatoa vimaji hivi vidogo vidogo tu, vimaji hivi vidogo tu.
Naam? Natoa vimaji au sio? Ni bora nikalale kwenye nyumba iliyokuwa ina udongo, lakini sio nyumba ambayo ndaa na samaki.
Basi nakusamehe.
Ah.